Ripoti matukio haya kutoka viwanja vya Ijiga ambapo walikutana miamba wa Ijiga FC lakini na miamba wa Bujela FC na Bujela wameibuka ushindi wa goli 4-2. Na hapa naongea na kapteni wa timu ya Ijiga. Bwana, mambo vipi?
Shwari fresh.
Unauzungumziaje mchezo wa leo licha ya kwamba mmepoteza kwa goli 4-2?
Sisi tumeshapokea matokeo vizuri kwa sababu mechi ndio ilivyoamua hivyo. Na sisi tumekubali hayo matokeo kulingana na udhaifu wetu tuliokuwa nao. Kwa anyway hatujapoteza. Tuna mechi moja ambayo imebakia, tutapambana. Tutakapofikia ndo hapo hapo.
Naam, mmepoteza mechi mbili mfululizo, mmepoteza mechi mbili mfululizo. Unawaambiaje mashabiki wa timu ya Ijiga ambao wanaendelea kuwafuatilia na kufuatilia michezo yenu yote mnayocheza, na licha ya kwamba mmebakiza game moja na vijana wa nguvu moja?
Kuhusu mashabiki wasikate tamaa kwa sababu mpira ndo ulivyo na mpira lazima mtu aonekane bingwa kulingana na kwamba timu ilivyo. Kwa sisi mashabiki wetu tunawaambia tuendelee kutupa hamasa, tuendelee nguvu moja, tutaenda kwao. Matokeo atakavyoamua ndio itakavyokuwa hivyo hivyo.
Na una mzungumziaje Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Rungwe Anthony Albert Mwantona kwa kuanzisha hii ligi ya Mwantona Super Cup?
Kuhusu Mwantona sisi tunamshukuru sana kwa sababu ameleta hamasa kwa sisi vijana ambao tupo huku kijijini. Pia ndio maana tupo tunamsupport kabisa. Tunaenda kule, tunaenda kokote kule watakapoamua. Sisi tupo tayari kumtumikia huyo mbunge wetu kwa sababu hatuwezi tukamwacha, ni kiongozi.
Hii timu inawakilisha kata ya Bujela. Leo mmeweza kushinda goli 4-2 na magoli matatu ambayo yamefungwa na wewe kapteni, ukitupia kamba dakika ya 35, lakini dakika ya 39 ukaingia tena kambani na dakika ya 88 ukaingia tena kambani. Unawaambiaje mashabiki ambao wanaendelea kuwafuatilia nyinyi kama Bujela?
Mashabiki nawaambia waje tusapoti kwa sababu mashindano bado yanaendelea. Kwa hiyo naomba mashabiki waje kutusapoti.
Naam, anasema mashabiki waendelee kuwasupport. Na unamzungumziaje mbunge wa jimbo la Rungwe Mheshimiwa Anthony Albert Mwantona kwa kuandaa haya mashindano ya Mwantona Super Cup?
Moja, tunamshukuru mbunge kwa sababu michezo ni hamasa, michezo huibua vipaji. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kuletea michezo hii mashindano, na atasaidia kuibua vipaji vya wachezaji wengi katika ndani ya kata hadi wilayani.
Naam, huyu ni Lutufyo Benjamin wa Bujela walioweza kuibuka vinara. Asanteni sana na muwe na siku njema. Mimi nikiripoti matukio haya kutoka viwanja vya Ijiga, wananitaga King Kivuruge wa The Green Voice TV.